Hujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ikiwa ni asubuhi njema ambayo Bwana ameifanya, ametulinda, ametuhifadhi umbali tumefika. Hawezi sema ni kwa nguvu zako, hatuwezi jivuna kwamba ni Mungu, ni mimi mwenyewe nimefanya vile ambavyo nimefanya, nimejiwezesha, ni Mungu ambaye ametuwezesha katika hali zote. Hiyo basi twamwendea kwa shukrani tukimwambia Bwana, hakika ni wewe tu ambao umetendea. Karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa basi ametupa nafasi nyingine ya kuweza kuonana tena ama kwa wale ambao wananitizama kuweza kupatana tena, kwa wale ambao wanasikiliza tu kuweza kusikiliza pale, na twashukuru, twampa utukufu wote. Karibu tuenende kwa pamoja. Victor Mandala hapa, ukipenda VMM, asubuhi ya leo. Naam, tumekuwa jana tulikuwa naongea kuhusiana na hadithi hii ambayo inamhusu Musa, of course inahusu Exodus, kitabu cha Kutoka, inahusu wana wa Israeli walipofika mahali ambapo basi wamefika kwenye Red Sea, na tukawa tunatambua kwamba kufika kwenye Red Sea huko si kumaanisha kwamba umefika mwisho. Mungu ana mpango mzuri, ana makusudi mema nawe. Kwa hivyo basi kule kujipata umefika kwenye mwisho, unaona umefika mwisho wako, hapa kuna ukuta, unaona umefika mwisho wako, hapo ndipo Mungu anaanzia. Na tukatambua kwamba it is not by mistake. Whatever you're going through is not just by chance. God knew it before na ana suluhisho kwako. Kwa hivyo usikate tamaa, endelea tu kumshikilia. Unajua ni kama vile ambavyo unazama kwenye maji, alafu fike mahali unaona ni kama maji imekulemea, alafu na saizi umeshikiliwa, mtu amekushikilia, umeshikilia mtu ama mti ama mzizi ama chochote kile, umeshikilia ili usizame ndani ya maji. In case ufike mahali uachilie, utazama. Na ukizama, chances zako za kuwa hai hazipo, ziko finyu sana. Kwa hiyo basi unaweza zama ukaenda ukiendanga, lakini basi ukiendelea kushikilia, hata kama mikono itakaje, bila shaka basi itakuwa ni rahisi. Unajua, na nikumbusha kisa kimoja nilisikia kabla tusome andiko pale. Of course tarejelea pale pajana, tusonge mbele kidogo. Nilisikia jamaa mmoja ilikuwa ni wakati wa giza. Jamaa akateleza, na alipoteleza akawa anaanguka kwenye shimo. Na kwa kwenye shimo akamanage kushika mizizi ama mti ambao ulikuwa tumiti tulikuwa hapo karibu, lakini tulikuwa angalau tumesonga ndani, na akazishika. Alipozishika ikawa hajafika chini. Kwa hivyo amehang pale, anaitwa nisaidie, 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 nisaidie. Kulikuwa na giza kiasi, so hakuna mtu alikuwa anapita pale. Bahati nzuri alikuwa amekaa hapo karibu saa kadhaa. Kuna mtu akawa anapita na akamsikia. Alipomsikia akaenda pale kumsaidia, maana kulikuwa na giza. Cha kusajabisha, huyo mtu alikuwa na torch na akamulika, akapata jamaa kumbe amehang mpaka mikono imefura. Umeshika hivi, umehang juu na hutaki kuachilia, maana ukiachilia utaingia shimoni, and you don't know how far that kashimo is. Labda ni ile ya kuchimba choo, so ukianguka kule chini unaweza vunjika miguu, hujui what will happen, hujui kule chini kuna nini, labda kuna maji, labda kuna mnyama, labda kuna mdudu, kitu itakuuma. Kwa hivyo labda utashindwa kutoka. Kwa hiyo jamaa akawa amelia, amelia, amechoka, ameng'ang'ana, amesweat, mikono imefura, inakaa red, ameumia kweli kweli. Na nikumbusha vile Yesu alivyosulubishwa pale msalabani. Kwa hivyo kwa sababu alikuwa ameumia na amelia sana, sauti karibu ipotee, inakaa hoarse. So huyo mtu akakuja kumulika hivi, akagundua kumbe huyu jamaa amehanga, hajui. Of course ndio nasema kushikilia, inabidi ushikilie. Kumbe hakujua, kumbe distance imebaki tu kati ya miguu yake na chini ilikuwa kidogo hivi. So hata angejiachilia, unaona akifanya hivi mguu haiwezi fikia. Najua unanitizama pale ndio angalau unaelewa. Lakini chini palikuwa angeachilia tu ashuke chini, maybe angetafuta vile ambavyo atapanda juu. Rahisi tu, maana hata huyo mtu alimwambia si mbali, achilia. Akaachilia, akagundua kumbe si mbali. Then akarudi akatoka ndani mwenyewe. So you can imagine vile huyu jamaa amekuwa tormented na hajui kwamba kumbe pale chini ya shimo ni pahali karibu tu. Angeachilia kitambo, angekuwa shatoka, angekuwa shaenda. Naam. Kwa hivyo sinapoangalia pale, of course mara nyingi twafika mahali kama wanadamu, kama watumishi, twafika mahali tuanza kuogopa, maana yafaa ushikilie. Kwa hivyo nikawa nasema kwamba ukimwachilia Yesu nawe hujui hiyo shimo iko aje, unaweza ukaingia. Na watifa angeachilia alafu apate kumbe ni shimo ambayo iko kule deep. What could have happened? Angevunjika, angeumia na labda angetoka, labda angeaga. Naam, niruhusu tusome andiko hili. Tumeingia ilikuwa ni recap kidogo hapo jana katika hadithi na Flint. Nimependa tunaingia kwenye hadithi, tunaifafanua, tunaieleza, tunaeleza yule character wako pale kadri na vile Mungu anatupa nafasi, alafu tuna move kwa mwingine. Kwa hivyo si Katika kisa hiki, katika kifungu hiki cha Kutoka, soma moja ni Kutoka sura 14, tusome kuanzia mstari wa 10, na niruhusu kwa leo, jana tulifika mstari wa 13. Niruhusu kwa leo 12, I mean. Niruhusu kwa leo tuende mpaka mstari wa 13. Tuongeze tu mstari mmoja zaidi tuweze kujifunza jambo lingine hapa. Na kama ni mara yako ya kwanza, please hakikisha kwamba umesubscribe. Naomba usubscribe. Chini ya video hii kuna neno tu subscribe. Ni rahisi, una click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hapa chini tuko na neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale. Na baada ya click subscribe, ukiambia sign in, hapo ndio na sign in na Gmail account yako. Naam. Katika kitabu hiki ambapo tunasoma kitabu cha Kutoka sura 14, tusome kuanzia mstari wake wa 10, tusonge hadi mstari wa 13. Maandiko yanasema vipi? Waisraeli walipotazama, naam, ni Kutoka 14, yes. Niko na confirm tuko sawa. Waisraeli walipotazama na kumuona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Wakamwambia Mose, je, hakukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta huku tufie jangwani? Ya nini umetufanya tutoke katika nchi ya Misri? Je, hatukukwambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia wa Misri, ingalikuwa afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufia huku jangwani. Mstari wa 13 ambao unaongeza pale ni kwamba Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Of course, muda ukiniruhusu kesho nitaweza kuangazia swala hilo la hawa Misri mnaowaona leo hamtaona tena, katika dimension nyingine. Lakini kwa leo niruhusu bwana, hatuna muda mrefu sana, nipate kujuza kwamba you see, walifika mahali wakaona adui wanakuja. Walifika mahali wakaona hapa kimeumana, wakaona hali imekuwa si hali. Kwa hivyo wakawa basi wanaanza kunung'unika, complain, ungetuacha tu, hata ni heri ungetuacha tufilie kule, kwa sababu tutafilia jangwani. Na tofauti, unajua kile najiuliza ni ukifia Misri na ufie jangwani, what is the difference? Ukishakufa umekufa, hauko hai, hauko kwenye mwili tena. Uzikwe usizikwe, uliwe na tsinyende in Greek, those worms na kadhalika, jigas na kadhalika, zikukule ukiwa hapo umekufa, ama wache unukie watu, ama uzikwe vizuri, ama ukauke na jua. Nani anajua? Si utakuwa ushakufa, roho yako haiko ndani. Kwa hivyo angalia vile wanateta. Sometimes complaints zetu haziwa make sense, lakini ndio wana complain tu, wana complain, wanateta. Na katika kule kuteta, napoangalia katika andiko hili, napata kutambua kwamba waliteta wakawa wanalalamika, lakini Mungu anawaambia katika mstari wa 13 kwamba hawa Misri mnaona leo hamtawaona tena. Of course wengi hawakuamini, wanashindwa. Ai, sisi wanamwambia sisi tunajua wa Misri bwana. Hawa Misri, Egyptians, we know them, we've stayed with them, tunawajua. So kile unasema unajienjoy, lakini akawaambia hawa mnaoona mtaona tena. Kile ambacho najiuliza ni kwamba kuna miujiza nyingi sana ambayo Mungu alifanya wakati walikuwa kule Misri, mpaka muujiza wa mwisho ukawa ni firstborn kuaga dunia. Na baada ya kuaga dunia wakajua kwamba hapa kuna Mungu, lakini bado they have the audacity to doubt, kushuku na kusema ni yetu ingefia kwa. Yaani wanaona huyu Mungu idea zake zimefika mwisho, sasa hizi si ni kuangamia. Mungu ameishiwa. Hapana, Mungu hawezi ishiwa mpendwa. Mungu hawezi, he has, plans. You see the way huwa unapata, niruhusu nitumie mfano huu for lack of another mfano wa kutumia, lakini najua kuna wale wanampenda na wale wanamchukia, lakini naongea kuhusu mwanasiasa mmoja humu nchini, Raila Odinga. Mara nyingi utapata kwamba anapoenda kwa, maybe ameenda plan A kifail, mara nyingi anakuanga na plan B. Plan B vile ambavyo atafanya maneno yake. Kwa hivyo mara nyingi unapata kwamba mkienda mkisema mazungumzo yamefail, anajua plan B ni maandamano. Maandamano imefail, oh hivi bipartisan sijui talks na nini. So kunakuwa na plan tu, kuna plan A, plan B hivyo. Kwa hivyo Mungu naye ni zaidi ya huyo. Kukiwa na plan A kifail, kuna B, kuna C. So lakini kile ambacho najua na Mungu ni kwamba mipango yake si kwamba plan A ina fail, haifail.
Ni kwamba amekuwa amepanga hivyo from the word go. Nothing just happens. Nothing happens by surprise. Anakuwa amepanga. He knows the end even before the beginning. Anajua. He knew the end even before the beginning. Kwa hivyo anajua kila kitu. Popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, nikawa natafakari kuhusu wana wa Israeli. Walitendewa miujiza ikafanyika kule, wakastaajabu kuona miujiza vinafanyika mpaka wakakubali kwenda naye, lakini bado wamefika jangwani wanamuuliza maswali. Hawezi amini kwamba yule Mungu aliyewatendea anaweza akawatendea tena. Hawezi amini. Na ndipo sasa basi nasema kwamba sijui ni nani ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo. Kuna mambo umepitia mengi, kuna mitihani umefanya nyingi, lakini huu mtihani unakupatia wasiwasi. Kwa nini? Na ndipo sana nahisi kuambia kwamba hata hili nalo pia litapita, hali hii nayo pia itapita. Mungu anaenda kukupa ushindi. Sijui nazungumza nani ambaye basi unahisi kwamba umekata tamaa, unaona kwamba umefika mwisho, hali yako imekuwa si hali, watu wamekutenga mpaka wa familia, mambo yamekuwa magumu mpaka unaona Victor, mimi ndio niko na madeni tu, Victor, mimi ndio watu wananidai tu, mimi ndio watu wananisema kwa ploti, naongelewa vibaya mpaka kanisani watu wananisema vibaya, mpaka unasikia kujichukia, unaona mimi sikuumbwa vizuri, ni kama niliumbwa mweusi sana, ni kama niliumbwa mweupe sana, mfupi sana, mrefu sana, watu wananiongea vibaya, nasikia uchungu, nasikia kukasirika. Lakini usikasirike, usisikie uchungu wa kutaka kulipiza kisasi. Mungu ana mpango mzuri nawe, usikate tamaa. Unajua amekuvukisha mengi. Mamako alipokuwa akikuzaa, mbona aliposhika kwanza ujauzito, mbona basi hiyo ujauzito, mbona alikuwa ni wewe? Naam, akawa na ujauzito mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mbona hiyo mimba haikutoka? Aya, alipokuwa akijifungua akaenda hospitalini, mbona hukufa akijifungua? Ni wangapi wamekufa wazazi wao wakijifungua? Wewe ukabaki hai. Imagine umeshinda hayo yote. Umekuja umekaa kwa mwaka wa kwanza, wa pili, umejifunza kukula, umeanza kutembea, umeenda shule. Alafu umefika mahali umefika, ni mengi umepitia. Umeingia kwa relationship ikafail. Sasa hizi ndio umefika mahali ambapo unaanza kushuku, unasema hapana, huyu Mungu ni kama hayuko, ni kama hanipendi. Sasa hizo Mungu amekupenda miaka hiyo yote, sasa hizi unakumbuka hakupendi. Ni uongo wa shetani. Na nia yake ni kutaka kuangamiza. Kwa hivyo pote pale ulipo nahisi kujuza hivi. Samahani, usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe, na hili pia nalo litapita. Naongea na mtu ambaye umepatwa na jaribu kuu. Mchungaji, kuna mtu alikuwekea mtego, na sasa hivi pahali umefika unasema Victor, mimi I'm done. I'm done kabisa, hii mtego imenina. Kweli mwenyewe unajua hukufanya, lakini huna vile utajitetea. Mungu yupo na anakuwazia mema, ana mpango mzuri nawe. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo. Usikate tamaa. God has you in his plans na anakuwazia mema. You know, jina lako liko katika palm ya mikono yake, anajua mbooni ya jicho lake, anakujua, yani anakuelewa. Wow. Mungu ni mwaminifu, anakuelewa, anajua kila hali. Kwa hivyo usikate tamaa. Hili nalo pia litapita. Labda ni chumba mlikuwa mmepanga, harusi imekaribia, amekuacha kwa mataa, unasikia ni kama ulimwengu pasuke uingie ndani ya ardhi hii. Usiingie katika ardhi, mtumainie Mungu, atakutenda wema. Ana mpango mzuri nawe, anakuwazia mema. Usikate tamaa. Usifall into the trap of the enemy. Yes, umeonekana kufika mwisho, lakini utakapotoka pale, utakapochipuka tena, atakushangaa, watakuangalia wanashindwa, ilikuwaje? Maana ndio uko chini, lakini Mungu anaenda kuinua. Hata hilo nalo litapita. Na hawa Misri unaowaona leo, wale ambao wanakuhangaisha, hali ambayo imekufinya, nakwambia hautawaona tena. What happened later? Walimezwa na maji. Mungu akameze maadui zako wote kwa jina la Yesu Kristo, na akuinue upate ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Napata kuendeleza zaidi hapo kesho, lakini nahisi kujuza mtu kwamba usikate tamaa. God has you in his plans, na hivyo basi mambo ambayo unapitia si mageni kwake. Mungu anayajua na atakupa ushindi. Hili nalo pia litapita. Kama vile ulishinda pale mbeleni, kama vile ulipita mtihani, kama vile ulipata mchumba, kama vile ulipata mtoto wa kwanza, kama vile ulivyoshinda katika vita, kama vile ulivyoshinda kesi kotini, kama vile ulivyo Mungu akakupa ushindi wakati huo. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na hata kwa sasa anakupigania. Amesema vita si vyetu bali ni vyake. Wacha akupiganie, na ushindi ni wetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naweza nikaendelea na nikaendelea, lakini zaidi ya yote nakwambia kwamba hata hili nalo pia litapita kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nawapenda sana VMM, ukipenda Victor Bado Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo. Nawapenda zaidi. Ukitaka kusemezana nami pale, make sure umepiga simu Ukitaka semezana nami, tuombe pamoja, tutiane moyo, ni sawa. Nashukuru. Kwa hiyo basi Mungu akutende wema. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Narudia tena nambari yangu 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa VMM, nikukumbushe kwamba iwapo huja subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Please naomba kwamba click tu kwenye neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share hapa juu, alafu weka comment yako hapa chini. Kuna comment section, weka comment. Unaweza sema tu amen ama ujumbe wote ambao ulio nao kwa ajili yangu na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, tusambaze injili hii ya Yesu Kristo. VMM, kipenda Victor Mandala, kwambia hata hili nalo pia litapita, usikate tamaa. Amen. Shalom, bye bye and God bless you. Subscribe.